To my channel. And also press this bell icon.
Kwamba ninyi mmelangua.
Hii kauli tuna mpango wa kumfungulia mashtaka. Umeelewa eh? Kwa sababu kama yeye ushahidi anao kweli, sisi tunataka atusaidie. Kwa sababu lengo ni kuujenga mpira wa Tanzania. Sasa kama yeye kaushuhudia ulanguzi na kaongea kabisa na clip ipo, maana yake yeye anajua waliolangua tiketi ni kina nani. Yaani watu wa N-Card wanatakiwa wamfuatilie huyu jamaa kwa sababu waliotangaza tiketi za Simba sold out zimeisha ni N-Card. Umeelewa? Na TFF ndio wasimamizi wa mpira wetu. Umeelewa? Yaani mimi namshangaa huyu jamaa kwa sababu alifungiwa kwa sababu ya ulopolopo huu. Mambo yake ya kulopoka lopoka ovyo. Haji Manara. Umeelewa? Sasa hivi amerudia tena mambo yake yale yale, na maana huyu hajirekebishi. Na anajuta kwa nini tulimuombea msamaha. Umeelewa? Kwa sababu inaonekana kabisa hii ni kacha yake na ndio tabia yake. Kwa sababu mara ya kwanza wakati uko Simba alilopoka lopoka kama hizi akafungiwa. Karia alivyoingia madarakani akamfungulia. Umeelewa? Kaja akamtukana tena Karia huyo huyo. Ulopo wake huu akamtukana Karia. Akaja akafungiwa. Sasa hivi amefunguliwa bado anaendelea tena vile vile. Maana yake hapa anaigusa taasisi ya Simba, anawagusa N-Card na anagusa wanachama na mashabiki wa nini? Wa Simba. Kwa hiyo asiongee vitu ambavyo ana ushahidi. Kama ana ushahidi yeye aende, sawa eh? Apeleke taarifa rasmi. Itakuwa imesaidia sana mpira wa Tanzania. Umeelewa? Lakini sio kulopoka lopoka ovyo. Sawa, utani wa jadi huko namna hii. Hii sasa mpira unageuka ni uadui. Na Manara ndio aliofanya mpira wa Tanzania uwe uadui. Sio utani wa jadi. Simba na Yanga zilikuwa zina utani wa jadi. Alivyokuwa Simba alikuwa hivi hivi. Umeelewa eh? Anawachonganisha Simba na mashabiki wa nini? Wa Yanga. Kaenda Yanga anawachonganisha mashabiki wa Yanga na nini? Na Simba. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuchochea nini? Uadui. Kama wenzio wameuza tiketi zao zimekwisha, wewe ulitakiwa kama mwanahamasa, manake yeye ndo mtu wa hamasa, alitakiwa naye afanye hamasa, amwige Ahmed Ally, ampate Ahmed Ally amuulize, bwana wewe unafanyaje fanyaje mpaka watu wako wanakusikia na wanaenda kuvijaza viwanja, ikiwa tayari bado timu yako haifanyi vizuri, unatumia mbinu gani? Umeelewa? Kama wanafunzi wanavyoegelezeana darasani. Umeelewa? Wanafunzi wanaegelezeana darasani ili waweze kufaulu na wanapeana majibu, na yeye anatakiwa aegelezee kwa mwenzie, aende kwa Ahmed Ally amfundishe jinsi gani anavyofanya hamasa zake, ubunifu anaotumia Ahmed Ally mpaka inafikia anafanya nini, anafanikiwa kwa convince mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kwenda wapi? Kwenda uwanjani. Na hii yeye anaongea hivi, umeelewa bwana? Ushahidi ni upi alokuwa nao? Kwa sababu Simba ubora wa kuingia uwanjani sio leo tu. Simba swala la kujaza uwanja ni vitu vya mwaka jana tumejaza, yani tumemaliza tiketi sold out 2 days before. Umeelewa? Sasa msimu huu tumeongeza siku moja, tumepunguza tena siku moja, zimekuwa siku ngapi? Tatu. Inakwenda mpaka tutafikia wiki. Umeelewa? Sasa na mwaka jana nao tulilangua. Umeelewa? Kwanza kuna mtu asiyopenda kulangua. Kama na yeye sisi tumelangua, na yeye aiambie timu yake ya Yanga walangue. Sasa wewe unawezaje kulangua ikiwa tiketi zenyewe mpaka sasa hivi hata 60% hazijafika? Unamlangua nani? Ulanguzi maana yake tiketi zitembee. Watu waone kabisa kuna direction kwamba hizi tiketi naweza nikazikosa kuelekea kwenye Simba Day. Ndio unaweza ukafanya ulanguzi. Sasa wewe ndugu yangu sisi tunatangaza sold out, Yanga na 25%. Wewe ulanguzi unamlangua nani? Kwa hiyo na wao sasa wafanye jitihada ili walangue kama kweli kuna ulanguzi huku. Na aliulizwa, umeelewa? Na nyinyi waandishi wa habari mimi nawalaumu. Mnamhoji Manara anazungumza swali kama kwa nini msimbane na maswali? Atoe ushahidi. Wewe huu ushahidi unautoa wapi? Mimi ninachofahamu mwandishi wa habari anakuwa ni sawa kama askari tu. Mwandishi wa habari ana uwezo wa kumbana mtu kimaswali vizuri tu na akatoa ushahidi wa kila aina. Lakini mnamuogopa Manara. Yaani Manara nyewe mnambwagia mamaike tu pap, mnashindwa kumuuliza. Lakini mkija huku sisi huku mnaweka mamaike na mnahoji vizuri tu. Lakini Manara mnamwekea mamaike analopoka we mpaka mwisho, hakuna hata mwandishi wa habari anayemuuliza swali Manara. Ina maana mnamuogopa. Umeelewa? Lakini pale kama mimi ningekuwa mwandishi wa habari, yule angeenda jela pale pale. Umeelewa? Na angetukana matusi na hata angeza hata kunipiga kibao. Kwa maswali ambayo ningeweza kufanya nini kumuuliza. Kuna maswali unatakiwa umbane. Kuna ushahidi anatakiwa utoe. Sio anaongea tu. Sisi tunaongea vitu kwa data. Umeelewa? Tunaongea vitu kwa data. Kwa mfano kama mimi nilipoongea kwamba Manara Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally, hata waungane wawili hawamwezi Ahmed Ally, ninamaanisha Na ushahidi upo. Ukianza kwenye elimu amfikia Ahmed Ally. Hiyo ni kweli. Umeelewa? Ukija kwenye ubunifu amfikia Ahmed Ally. Ahmed Ally ameshabuni vitu vingi ambavyo wao wanaviiga na wanavitumia. Umeelewa? Wanavitumia. Leo ukizungumzia hii swala la hamasa za kispika, mwanzilishi ni Ahmed Ally na walimcheka. Oh, anazurura na mavumbi, timu yake mbovu sijui. Mwisho wa siku nao wamerudi kwenye vispika. Wana mpaka leo hii walikuwa wanazurura na vispika humu wanafanya hamasa. Hamasa za mtaa kwa mtaa, tawi kwa tawi ni Ahmed Ally. Hamuigi sasa hivi. Umeelewa? Haya, twende kwenye uzinduzi wa jezi. Mlima wa Kilimanjaro hawakumuiga Ahmed Ally. Si wameenda wamepeleka kombe na wao Kilimanjaro. Sasa hivi ngoma tumehamia Mikumi, wataenda tunajua Mikumi. Umeelewa? Kwa hiyo Ahmed Ally sio mchezo, majina ya wachezaji mengi anayaweka Ahmed Ally. Yeye kipindi kile alikuwa anasaidiwa na nani? Anasaidiwa na Mbaraka Mpenja. Nusu mtu nusu chuma Onyango ni Mbaraka Mpenja. Mwamba wa Lusaka Chama ni Mbaraka Mpenja. Vitu vingi, Kayata Kijiko Mbaraka Mpenja. Majina yote ni Mbaraka Mpenja. Haya, ukija kwenye ubunifu wa maneno Mbaraka Mpenja, do or die, war in da. Yote ni Mbaraka Mpenja. Unstoppable Ahmed Ally. Umeelewa? Yaani Simba ni unstoppable, ni Ahmed Ally na sio wake Barbara Gonzalez. Kwa hiyo yeye nitajie kitu alichobuni Manara.
Hivi ile do or die sio ilikuwa Manara?
Ni Manara alipewa aloitoa ile pale ni nani? Ni Mbaraka Mpenja. Do or die. Umeelewa?
Ile Wonder yote ni yeye.
Yote ni Mbaraka Mpenja. Ndio maana mimi namthamini sana Mbaraka Mpenja. Yule mwamba sio mchezo mchezo. Sasa hivi anafanya mazoezi kutangaza wachezaji wapya. Kashawatafutia majina tayari. Haujaona ile clip? Kila mmoja tayari ana jina lake. Ndio tunataka ubunifu kama huu ili tuuendeleze mpira wetu. Tulete vionjo ndani ya mpira wetu. Lakini yeye baada ya kuja kuendeleza, yeye anakuja kuleta nini? Mgongano, mpasuko. Tayari hata hapo Jangwani ni mpasuko mkali. Wewe unavyofikiria kuna maelewano kati ya Ally Kamwe na nani na Manara? Watakaa chungu kimoja wao. Kwanza Manara ana choyo, hawezi kukaa na Ally Kamwe. Ally Kamwe ni mbunifu. Anaweza akafanya ubunifu, Manara anaweza akaukataa au akausema ubunifu ni wa kwangu mimi. Ndivyo alivyo, au akaupinga ili isionekane kwamba Ally Kamwe yuko juu kuliko yeye. Yaani ndio Manara anataka yeye aonekane yeye ndio yeye. Yaani yeye ndio superior complex. Hataki kuwa katika inferiority. Ndio Manara alivyo. Haya, angalia swala la Simba. Simba ni ticket sold out. Wewe Yanga unatakiwa uige kwa Simba. Umeelewa? Na wewe fanya juu chini, ufanye hiyo sold out. Lakini mwisho wa siku anakuja anabeza ya Simba ili kuichafua brand ya Simba isionekane ile sold out. Mashabiki wa Simba kweli wamenunua tiketi zao zimeisha. Anaibeza, anakwambia tumefanya nini? Tunalangua tiketi. Lakini sisi tunachoangalia zimekwisha. Hata huyo mlanguzi si amekuja amenunua tiketi. Si zimeisha? Kama kweli kuna mlanguzi sikaja kununua. Umeelewa? Kwa hiyo hizi sio kauli za kimpira. Aache mara moja. Watu wanamstai tu kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Watu wanamstai. Lakini sio busara. Yaani haitakiwi. Sisi tunachotakiwa, utani wa Simba na Yanga ni utani ambao ulete chachu ya kuvifanya hivi vilabu visonge mbele. Leo Yanga na Simba wanapoingia mashindano ya kimataifa, ili vifanye vizuri lazima tucharulane. Ule ndio ucharulano ambao utaleta positive impact. Umeelewa? Yanga leo ameshinda. Simba anatakiwa amcheke Yanga. Simba naye kesho kama anacheza apambane. Nakupa mfano. Simba, Yanga alianza kufuzu, alicheza mechi yake na nani? Na wale Belouizdad, akashinda chuma ngapi? Chuma 4. Simba akaja kucheza na nani? Sina Jwaneng Galaxy. Simba akashinda ngapi? 6. Lakini kwa nini kashinda 6? Wamejikaza wachezaji na commitment ilikuwa ya hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu mtani ameshafanya nini? Ameshafuzu. Umeelewa? Ukienda kwenye makundi, Yanga amefuzu kwenda makundi. Ameshaenda makundi tayari, ameshamtoa nani? El Merreikh ya Sudan. Simba bado hajafuzu. Simba anakuja kumalizia na nani? Na Power Dynamo. Simba alijikaza naye akafuzu. Ndio utani unatakiwa uwe hivi. Simba alienda robo finali mfululizo. Yanga yeye hakwenda. Alikuwa anaishia makundi, lakini alikuja akajikaza akaenda nini? Akaenda makundi. Hajawahi kwenda robo finali tangu timu izaliwe. Simba ameshaenda mara 5. Tunamcheka na yeye kajikaza, kwa nini nilichekwa? Kakaza kaenda. Yaani ndio inatakiwa hivi. Umeelewa? Lakini sio kuleta maneno ambayo yanaweza kaleta mpasuko na mgongano katika nini vilabu vyetu. Kwa sababu mpira wetu, ligi yetu sasa hivi nafasi ya 5, ligi ishakuwa. Vilabu vyetu sasa hivi kimoja kiko nafasi ya 6, kingine kiko nafasi ya ngapi? Ya 13. Ina maana vilabu vinasogeleana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na zile Yale matambo ambayo yanaweza kapelekea hivi vilabu vifanye vizuri, sio kuleta mpasuko na kuwagawa watu. Manara amekosea sana. Umeelewa? Yaani Manara amekosea vibaya mno. Kwanza ile ni kesi. Yaani kama watu watakuwa watahitaji kumfuatilia kisheria, tukafungue kesi sasa hivi. Umeelewa? Mimi siku na kauli niliongea, si nilitoa ndani. Nikaambiwa nimeleta uchochezi. Ile kauli ya Manara ni nini? Sio uchochezi ile. Sile kesi ya jinai kabisa. Maanake ile unaitoa thamani serikali yako, ina maana haisimamii hivi vitu vizuri. Hadi wale wenye nini, wenye masuala mtandao waliopewa dhamana na serikali ya kukatisha haya masuala ya tiketi, wale leo wana kazi nyingi za serikali. N-card inatumika sehemu nyingi. Sasa leo unapoizalilisha kwamba wanatangaza sold out za uongo, tafsiri yake ile kampuni haifai, unawaharibia kazi zao. Umeelewa? Kwa sio vitu vya busara. Umeelewa? Unaichafua brand ya Simba. Simba sasa hivi inatambulika Afrika nzima. Wao wanapoongea vile kwenye online, maana online zinatembea dunia nzima. Watu wanaifuatilia Simba, wakisikia Simba inatajwa lazima waiangalie Simba. Umeelewa? Alafu wanakuja wanasikia Kiswahili sasa hivi kimetapakaa. Watu wanajifunza Kiswahili. Kuna masimu sasa hivi ya hatari. Yaani ile clip inaingizwa ile watu inafanya translation. Watu wanajua kwamba Simba wanafanya hujuma hivi na hivi na hivi. Sio vizuri. Anaichafua brand ya Simba. Sasa je, uongozi wa Simba ukija ukafanya follow up ya kumfungulia kesi yule, sasa taona watu wabaya. Na hili swala Yanga wamezoea. Mambo kama Yanga wamezoea. Unakumbuka kuna kipindi yule Mwakalebela alimtangaza Chama mchezaji wake wakati Chama ana mkataba miaka 2 na Simba. Watu walipotaka kufanya follow up ya kufungua kesi TFF alivyosikia tu akaita vyombo vya habari akaomba radhi. Mpaka akawa analia. Alikuwa asihusike kabisa katika masuala ya mpira ule kwa sheria ya FIFA. Angeletea matatizo klabu yake na yeye mwenyewe kama kiongozi. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanatoka vitu kama hivyo wavikemee, wasimchekee. Umeelewa? Huyu mtu katoka kufunguliwa juzi tu tunamwombea msamaha. Na hiyo ushahidi nao, mimi nimemwombea msamaha mpaka yeye mwenyewe alikiri na akaniposti. Sasa aliniposti Manara kwamba bwana nashukuru Kolo amefanya nini? Ameniombea msamaha na naomba aendelee kuniombea msamaha, na alileta mpaka media yake. Pale Karume tunakaa, alizileta media yake kwa kila siku inanifuata. Namuombea msamaha kwa Karia, kafunguliwa sasa hivi analeta jeuri. Na Karia alikuwa akishatoa kauli kwamba je, huyu mtu aliojua na waandishi wa habari Karia, bwana Manara anaelekea kumaliza muda wake, akasema kwani alishaanza kuitumikia? Ina maana bado alikuwa hajaanza kutumikia, kwa sababu amefungiwa asijihusishe katika masuala ya mpira. Bado alikuwa anaendelea kufanya nini? Kujihusisha. Kwa hiyo bado hajatumikia adhabu yake. Lakini tukamwombea, nikipitia mimi GB 64 na aliniposti na ushahidi nao kwenye akaunti yake humu, na hata akiifuta shai rekodi ipo, na akanambia akifunguliwa tutakula pamoja. Alifikiri mimi nina njaa. Sasa akafunguliwa analeta jeuri sasa hivi. Sio vizuri, kauli aliyotoa sio nzuri. Lakini sold out ya Simba ni real sold out. Na sio mara ya kwanza. Na ushahidi tunao, kwani FIFA ina maana FIFA na CAF watoe tuzo, watupe Simba, hatukuteuliwa sisi mashabiki bora. Hivi wewe upeleke watu watano pale unaweza ukapewa tuzo ya mashabiki bora? Maana yake ile tuzo ile imeangalia kuanzia hamasa 3 days before a match. Hamasa zetu, rais amefika hapa FIFA anaona kwenye mitandao. Wana Simba tunazula mtaani, tuko Coco Beach, Mabonanza anaendelea, Mwembe Yanga sijui wapi Mbagala. Hamasa za hali ya juu kuelekea kwenye African Football nini? League. We going to play a match. Tunakwenda tena tunaisupport timu yetu. Kuanzia asubuhi wewe uwanja umejaa ule mpaka saa 8 uwanja umejaa. Ufunguzi unaanza Simba, uwanja mzima ni mwekundu mtupu. No gap. Sherehe zilifana. Watu wanamshangilia rais wa FIFA, watu wanamshangilia Collina, watu wanamshangilia Arsene Wenger mpaka machozi yanamtoka Arsene Wenger anahojiwa. Sijawahi kupata promo ya design ya namna hii. Mapokezi ya design sijawahi kuyapata. Umeelewa? Mpaka Simba anapewa tuzo na tumecheza mechi. Yaani imekuwa mfano tunapewa tuzo ya nini? Kuna watu wamecheza finali na hawakupewa ile tuzo. Sasa wewe leo utuambie sisi eti kwamba haya, hebu tuangalie kama tiketi za Simba hatufanyagi sold out. Ashawahi kusikia tiketi za Simba zinauzwa bure? Yaani zinatolewa bure kwamba Mo anakuja anatangaza, jamani nendeni mpirani tiketi nishanunua. Ushawahi kusikia wewe? Ushawahi sikia tiketi za Simba zinauzwa 2000 au buku? We have money.
And we know how to support our team. We love our team. Lakini wao mechi na Medeama pale, mechi ya makundi na Medeama pale, tiketi zimenunuliwa bure na wameshindwa kuujaza uwanja. Itakuwa leo 5,000 watatoa hela. Sasa hivi tiketi zinagawiwa kwenye matawi. Mimi kuna mwanangu ana tiketi zaidi ya 3. Wanagaiwa kwenye matawi, tawi la Buguruni zimepelekwa tiketi pale. Matawi yote yale ya Yanga zimepelekwa tiketi bure. Zimenunuliwa, wanaona aibu kusema jamani bure kwa sababu tushawacheka. Wanaona huku sold out, sisi tukisema tiketi tunasikia tena bure, jamani njooni uwanjani bure. Bwana Yanga usiwapeleke kwenye swala la tiketi. Yanga wapeleke kwenye supu. GSM akitaka pale wajae Yanga pale, aeke ng'ombe pale na masufuria ya supu. Yanga wanajaa uwanjani. Really, I'm telling you.
Alafu kesho wana supu bwana.
Umeelewa? Hey, hizo ndo shughuli zao. Yanga tu kula kula, wanapenda kula kula. Kula vitu vya bure. Lakini sio kwenye kutoa pesa kuisupport timu yao. Leo mshabiki wa Yanga anakuambia, "Oh, mimi tayari mwanachama ninaisupport timu yangu. Nishalipia kadi shilingi 24,000." Wewe umelipia kadi 24,000 mwaka mzima. Ukichukua siku nani 24,000 ukigawanya kwa mwaka siku 365, we going to get 67.7555 shillings, T shillings. Unapata shilingi 67 kwa siku. Wewe unaichangia timu. Lakini mtu anaoingia uwanjani ina maana akilipa shilingi 5,000 mechi 15 za hapa ndani, acha huko za nje. Mechi za hapa ndani ulipe tu 5,000 5,000, na maana kwa mwaka wewe unachangia 75,000. Ndio watu wa Simba, na ndio maana tuliongoza katika gate collection. Leo anaongea kwamba Simba tunafanya ulanguzi. Nani anayeongoza kwenye ligi yetu ya Tanzania hapa? Takwimu zilitoka. Ingawa tuzo hatujapewa, lakini kisheria litakiwa na tuzo ile iwepo. TFF tunawaambia lazima ongeza tuzo ya timu bora ambayo inaisupport timu yake. Simba ndo tumeongoza kwa kuingiza nini? Posho nyingi. Yaani gate collection kubwa imepatikana kwenye klabu ya Simba. Ingawa tumeambiwa sisi tumeingia wachache. Sasa sijui huo uchache unatokea wapi. Yaani watu walioingiza watu wachache ndo wameingiza hela nyingi kuliko yule anaoingiza watu wengi. Sasa hao wanaoingiza watu wengi wajiulize wanaingiaje uwanjani? Si umeelewa? Hivi ndio vitu vya msingi alipaswa viongelee. Sisi tukitaka kuichafua Yanga tuna uwezo mkubwa. Tuna mambo mengi sana ya Yanga kuichafua. Isipokuwa hatutaki kuleta mpasuko kwenye timu yao. Sisi tunaangalia, tuna focus katika kuijenga Simba. Hatufocus katika kuiharibu timu yao. Yaani tatizo la Yanga, plani zao, wanajenga timu yao kupitia kuibomoa Simba. Na hii sio katika mambo ya swala kama haya, mpaka on the pitch. Wanaloga loga wachezaji wetu, wanachukua majina ya wachezaji wetu, wanayatia kwenye mavibuyu. Wanaonga, yani wanafanya vitu vya ajabu kibao. Yani they wanted to brand their team through what? Distracting what? Yani kwao wanatengeneza constructive margin, kwetu wanatengeneza destructive margin through this. Lakini wana Simba tushastuka, na nawaambia wana Simba wastuke. Umeelewa? Simba ina watu wana akili nyingi. Huwezi kumkuta mtu wa Yanga anaweza kaongea vitu kama hivi. Ni propaganda. Yaani wao ni watu wa propaganda tu. Hapo anajisifu mimi ndio baba wa propaganda. Sasa hivi dunia sasa haihitaji propaganda, dunia sasa inahitaji realistics. Umeelewa? Dunia sasa inahitaji realistics. Dunia ya sasa inamhitaji filosofia afanye kazi yake, na filosofia wamegawanyika pande mbili. Wako nini? Maidealisti na materialisti. Asikae kwenye uidealisti sana, anatakiwa awe materialisti. Kwa sababu materialist everything by practical. Yani everything you must be shown. Kila kitu lazima kionekane. Sio unapenda kutumia kuwa ideal. Ideal imepitwa na wakati, idealist ndio wanadili na masuala ya propaganda. Hatuko kwenye siasa. This is a football, this is a practical issue. Umeelewa? When we talk about Onana, let's go to see him on the pitch. Ndio mpira ulivyo. Leo unamwangalia Ngoma, mwangalia kwenye pitch. Practical orientation. Umeelewa? Tiketi zako zimekwisha. Tunataka tuone vitendo. Sasa tuone kama uwanja hautojaa. Na mwaka gani kwanza Simba hawajawahi kujaza uwanja ndani ya Simba Day? Afadhali uzungumze mechi zingine, not Simba Day. Hatujawahi kufeli kwenye Simba Day. Sisi ndo waanzilishi wa Simba Day. Through Fred Masho, Hassan Dalali ndo anaianzisha hii. Simba tunaujaza uwanja tangu imeanza mpaka leo hii, mpaka msimu wa mwaka jana. Mama alitaka. Leo napomzungumzia Kamara Musa, Musa Kamara Pimpi ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Kacheza AFCON 16 bora wameingia.
Anavunjiwa mkataba Uloya.
Kurisha golikipa kutokea Horoya pale Guinea anaitwa Kamara, Musa Kamara. GB 64 nataka kujua hali yako kwanza, uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Wana Simba bwana, bado mnaendelea kutambulisha vyuma. Leo umetambulisha golikipa pale.
Hii ni kawaida. Ni kawaida baada ya uongozi wetu kuona kwamba Ayub Lagled atakuwa nje na atakuwa nje miezi 6. Sawa, atakuwa nje ya nini? Nje ya timu miezi 6. Anauguza nini? Anauguza majeraha yake. Sawa, kwa hiyo si busara kubaki na makipa wawili. Lazima uwe na kipa mmoja wa kimataifa ili aweze kusaidiana na Ali Salim pamoja na nani? Na Abeli. Kwa ndo maana ameongezwa nani? Musa Kamara Pimpi, golikipa wa Uloya, umeelewa, na golikipa vile vile wa national team ya Guinea. Umeelewa?
Hivi sio yule ambaye mlipiga zile goli 7?
Sio alopigwa goli 7. Goli 7 yeye alikuwa injury. Yeye alicheza mechi ya kule ile 1-0. Ndo alicheza nani? Musa Kamara. Lakini mechi ya hapa yeye alikuwa majeruhi, kwa hiyo hakucheza. Mechi ya kule alicheza, alitoka na clean sheet kule.
Huyo ndio golikipa namba 1 wa Royal.
Ndo golikipa namba 1 wa Uloya na golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea.
Bwana, wanasema Onana pia anaweza akaachwa bwana, vipi?
Kwanza Onana bado ni maongezi ya watu, lakini mpaka sasa hivi hajatoka official. Sisi tunacheza sana na peji zetu. Tunacheza sana na nini? Na peji zetu, peji za Simba. Kwa hiyo tunachosubiria sisi ni post official ambayo itakayotolewa ndio tutakaoipokea. Ndio wanasili unaweza ukasajili wachezaji 10 wewe. Na wote unavunja mikataba. Leo unapomzungumzia Kamara Musa, Musa Kamara Pimpi ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Kacheza AFCON 16 bora wameingia. Anavunjiwa mkataba Uloya, anatua Simba. Maongezi ya siku 3. Yaani baada ya boss kupewa taarifa bwana Ayubu Lagle atakaa miezi 6, akamwambia tulieni. Unasemaje mwalimu, niletee kipa. Sitaki sababu, kipa anakuja. Watu wameingia wamechukua Kamara wameleta. Umeelewa? Tuna shida ya kiungo mkabaji, watu wameingia Rivers. Oya nyie, hamna uwezo wa kukaa na mchezaji. Mchezaji anatakiwa na tajiri namba 1 East Africa. Tajiri namba 1 Afrika kwa vijana, anamhitaji mchezaji. Agustin nini? Okejepha, beba. Tunavunja mkataba Rivers, dola 270,000, miaka 20. Kipa miaka 25. Mtafutie kipa mwenye miaka 25 hapa. Wa kigeni alokuja nchi. Wote miaka 28, 29, 30 kina Diala. Hajamaliza anaenda, tuna shida ya namba 8, anaenda kuchukua Fernandez. Angola, timu ya taifa, lete. Ingia hapa. Dola 300,000. Na shida ya namba 9, watu wanaenda kuchukua Mukwala Asante Kotoko. Lete. Watu wanavunja mikataba. Tuna shida ya winga kulia. Kibu anataka kuondoka, twende. Analingalinga, mletee mwenzie. Hey, mwanamke akilinga muolee mke mwenzie. Uone kama atalinga. Kaolewa mke mwenzie, kaletwa Mutale. Vunja mkataba ule, kaletwa. Hakuna mchezaji ambaye akaja hajavunjwa mkataba. Hadi hao wachezaji wa ndani. Yule Mustafa Hamza Passport tumevunja mkataba tumeleta. Kagoma tumevunja, waligoma Yanga walisema wamemsajili yule. Mkataba wali swali msajili, Mo akamwambia nyie mna hela kumiliki huyu. Yaani wewe GSM unauza magodoro umiliki huyu. Mwamba kaingia kabeba. Umeelewa? Ndio Simba ilivyo. Wewe wale. KMC wamegoma. Oh, bwana sisi tuna jambo letu mwaka huu tunaonja mpya, kwamba nyie mnaweza kukaa na Wesu Wesu. Tumebeba. Tunavunja mikataba. Wachezaji 14. Hapo unasema leo tajiri baili. Kwa hiyo anatumika tumika, hizi ni propaganda zao katika kuijaribu nini? Simba yetu. Lakini sasa hivi tushastuka. Umeelewa?
Bwana GB 64, tiketi zimekwisha na swala la Kibu Dennis. Kibu anaonekana kwamba amerejea nchini Tanzania, lakini wanasema kwamba lazima achukuliwe, apelekwe kwenye kamati ya maadili.
Ukitoa jezi tayari washamtafuta mtu wamemseti tayari, akaichafue brand ya jezi ya Simba. Yaani tukiingia kwenye mashindano ya kimataifa tayari washatafuta mbinu ya kuifanya Simba isiingie makundi. Sasa huu mpira wewe fanya ya kwako na sisi tunafanya ya kwetu. Tumetoa jezi yetu, wewe kuwa na jezi yako. Haya, angalia aibu. Leo jezi ya Simba inatoka tu, wanamkodi shangingi ule, anakwenda anaanza kuichafua jezi ya Simba, anaishika, anakwambia oh, jezi imeandikwa Sanda, tutavaa hivyo hivyo tu. Maana ya sanda elewi, yeye anajua sanda ni ile nguo nyeupe. Mtu aliyegundua ile nguo nyeupe ndo anaitwa Homal Mohamed Sanda, ni Misri, mhadhiri wa chuo kikuu cha Misri. Umeelewa? Leo unapozungumzia aljebra, kuna mtu anaitwa Mohamed Aljeblaiki, ni Mwalgeria, ndio aliyegundua topic ya aljebra. Hawa ni wagunduzi wa hivi vitu, wanapewa heshima kwa kutaja yale majina.
Umeelewa? Na bosi wetu bahati nzuri anaitwa Omar Sanda, kafupisha kaandika neno Sanda, na alijua nikiweka Sunderland haileti maana, ninatoka kwenye uhalisia wa jina langu, ndio maana akaweka neno Sanda, na lina maana kuu tatu. Nikawapa elimu watu wa Simba. Kwanza tuliliweka sana, tulijua watu hawa mashangingi watalizungumzia tu ili jina. Wakilizungumzia jina watalizungumzia jezi ya Simba. Wakizungumzia jezi ya Simba tayari we going to blind our team. Leo kila mtu sasa hivi ukipita hapa Sanda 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 Sanda. Wewe ushasikia inatajwa jezi yao. So ameweka goli 5 pale. Umesikia kuna mtu anataja goli 5? Ni ushamba. Leo Barcelona anakuambia sisi tunaenda na matukio. Designer wetu anaenda na matukio. Sasa wewe kila tukio linalokukuta wewe unaweka kwenye jezi. Mbona tukio la EF mmefungwa 2-1 hujaliweka? Wangeweka sasa 2-1 tumepigwa na EF, si unaenda kwa matukio? Why you just taking a positive but not negative? Barcelona amechezea chuma 8 na Bayern Munich. Umeona Bayern Munich kwenye jezi yake kaenda na matukio kaandika 8-8. Manchester anapigwa chuma 7 na Liverpool. Umeona Liverpool ameandika jezi zake 7-7-7. Huu ni ushamba. Umeelewa eh? Huu ni ushamba. Tuwe pamoja. Leo umeenda kumfunga Kaizer Chiefs goli 4 kule Kaizer Chiefs, wachezaji wako jukwaani, wamechezesha wachezaji wao wadogo wadogo wanaotaka kuwapima waongeze kwenye kikosi chao. Tayari wamerudi huko. Nyie muogopi? Nyie muogopi? Manchester alimfunga Liverpool mwaka jana chuma 4 Marekani, 4-0. Kwenye ligi alichezea chuma ngapi? Kachezea ngapi? 7. Si alimfunga Marekani kule kwenye pre-season game, kamfunga kule goli ngapi? 4-0. Watu wa Manchester wakawa wanashangilia. Mimi nikamwambia jamani tulieni, zile mechi za pre-season. Klopp yule wamekuja wamechezea chuma 7. Salah anaingia kambani mara 3. Ndio mpira ulivyo. Yaani mtu akijua kwenye mfumo wako. Sasa sisi tumecheza na ile Kaizer Chiefs ya moto. Leo unacheza na Kaizer Chiefs inashika nafasi ya 11 kwenye ligi. Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs ya moto, anacheza klabu bingwa finali. Anachezea chuma 3 kwa Mkapa pale mpaka wanarudi kwao kocha anafukuzwa. Wewe leo unacheza, umecheza na wale Wolfsburg. Timu inayoshika nafasi ya 14 kwenye ligi ya Ujerumani Bundesliga. Sisi tumecheza na Sevilla ya moto, bingwa wa kihistoria wa Europa. Klabu bingwa alikuwa ameingia makundi 16 bora, anakuja Tanzania anakutana na Simba Sports Club chini ya Uchebe Patrick Aussems. Mpaka Aussems anaona yeye wazungu wenzangu wanazalilishwa. Mbelgiji anaona yeye mimi na Ubelgiji na nini? Na Spain imepambe wamepakana wale. Hii aibu hii, mzungu anazalilika, mzungu akubali mzungu mwenzake azalilishwe. Chuma 4 dakika 60, 4-1. Kagere Boko anarudi kambani tu muda wote. Chama anafanya. Chama kipindi hicho yuko hai, sio huyu Chama amekufa. Wewe bwana wewe unafahamu mchezo wewe. Chama wazungu wanagagaa. Chama wa moto. Patrick Aussems anainuka chuma 4-1 dakika 60. Anaita Chama, anaita Kagere, anaita John Bocco, anatoa wote. Ita Pasco hawa ndio kwa wachezesha timu. Anapeleka nje, anaingiza kina Rashidi Juma, kina Salamba. Kazi yao kumwangalia Banega viatu tu. Wanaomba viatu. Salamba namba 9 anakuja kumkaba Iva Banega huku nyuma. Kumbe anakuja kuomba viatu. Ndio wale mabwana wanasawazisha magoli yale, wanatupiga chuma 5. Na anarudi kule kocha akafukuzwa. Umeelewa? Hiyo Simba hii ya kina Habibu Kyombo imeenda kucheza na CSKA Moscow. Mwana UEFA wa miaka yote anacheza UEFA kila mwaka. Wewe Wolfsburg huyu hata ubingwa hajawahi kuchukua, UEFA haijui, Europa haijui, leo unatamba. Tumecheza nao SK Moscow si mwaka jana Dubai. Tuliwafanya nini kule? 2-2. Goli zote anapiga Habibu Kyombo. Sasa unakaa unapiga kelele. Hapo hao Wanyela nyuma kutana nao wamekupiga. Tumecheza na Wolfsburg sisi. Tumecheza na Wolfsburg. Mtatuona sisi. Oh, timu yenu mechi zenu mbona hazionyeshwi? Mechi zetu hazionyeshwi kule jandoni. Mtoto wa pwani anapopelekwa jandoni, jandoni ni msituni. Umeelewa? Kule kuna siri nyingi utakiwi useme. Utakiwi uone mambo yanayotendeka kule, hatakiwi yaonekane. Ila utakuja kumuona anaporudi mjini sasa, jando lishakauka, alafu wewe mlete dada yako uone atakavyokushughulikia. Umeelewa? Ndio timu ya Simba ilivyo. Walikuwa wapi? Walikuwa jandoni, wesharudi sasa. Sasa ndo tunakuja kuoa. Shughuli ataipata. Umeelewa?
Kwa hiyo sisi basi watu wa propaganda, sisi tunaongea. Sisi ukitaka maneno machafu, yani tuna uwezo mkubwa, si Wazaramu. Simba ni Wazaramu ujue. Ndio maana unaona kuna Mzaramu, Kisugu Mzaramu. Mzaramu yule anaitwa Mzaramu. Mimi Mzaramu. Dr. Mo peke yake ndio Muha. Na Muha naye huwezi kushindana naye kwa kuongea. Mtakesha. Umeelewa? Ndio Simba tulivyo. Kwa hiyo Simba huwa hatuna, sisi tunaangalia kujenga timu yetu. Hatuangalii propaganda zake. Kwa hiyo propaganda walioieneza, wana Simba ni waelewa, washaelewa kazi walioifanya katika sold out. Kila mtu ana tiketi yake hapa. Kila mtu ana tiketi yake. Leo hapa ukimkamata mwana Yanga hapa umsachi tiketi hana. Anasubiria zitatangazwa bure saa ngapi? Na hii niliwaambia kama GB 64 wanaanza tu kugawa tiketi bure. Mimi niliwaambia hii mnaweka hii inatengeneza custom. Custom itakuja kutengeneza tradition. Tradition ikishajengeka huwa haibadiliki. Custom pale unaanza pale. Jamani wana Yanga hayo twende tukaujaze uwanja bure tiketi leo. Jezi yako hao. Mechi ya pili hao washazoea. Sasa ukishazoea tena unafikiria wananunua tena tiketi hao. Kwa hiyo sasa hivi wanasikiliza GSM atatangaza saa ngapi tiketi bure. Ndio watu wa Yanga walivyo. Simba sisi hiyo habari hatuna. Tena bosi, wewe ujiulize, bosi wetu ni bosi, ni tajiri namba 1 East Africa. Tanzania namba 1, Afrika kwa matajiri vijana namba 1, duniani anashika nafasi ya 16, Afrika anashika nafasi ya 6. Anamiliki dola bilioni 1.8. Tajiri wao anamiliki milioni 19. Alipaswa atangaze tiketi bure hapa nani? Nani alipaswa atangaze tiketi bure hapa? Yaani Mo akisema tiketi bure ile hela ni sawa umechukua kitole cha sukari labda robo kijiko kimoja afu kakitia baharini afu kataka bahari nzima ibadilike iwe nani. Ndio hela Mo ilivyo. Umeelewa? Na ndio maana Mwamba kaamua bwana timu yote fukuza wote hao. Katika wachezaji 8 na 12 wa wamebaki watatu. Vyuma vyote vipo, wewe uogopi? Unafikiri la mchezo ile? Hapo anakaa tajiri baili yule mpumbavu mmoja mjinga yule anakodiwa, anapoapoa Vicent Muha yule, anakwambia eti bosi baili mo baili. Na yule mjinga mmoja anaitwa Meja anakwambia mo baili. Mo baili unaweza ukasajili wachezaji 10 wewe. Na wote unavunja mikataba. Leo unapomzungumzia Kamara Musa Kamara Pimpi ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Kacheza AFCON 16 bora wameingia. Anavunjua mkataba Uloya, anatua Simba. Maongezi ya siku 3. Yaani baada ya bosi kupewa taarifa bwana Ayubu Lagle atakaa miezi 6, akamwambia tulieni. Unasemaje mwalimu, niletee kipa. Sitaki sababu, kipa anakuja. Watu wameingia wamechukua Kamara wameleta. Umeelewa? Tuna shida ya kiungo mkabaji, watu wameingia Rivers. Oya nyie, hamna uwezo wa kukaa na mchezaji. Mchezaji anatakiwa na tajiri namba 1 East Africa. Tajiri namba 1 Afrika kwa vijana, anamhitaji mchezaji. Agustin nini? Okejepha, beba. Tunavunja mkataba Rivers, dola 270,000, miaka 20. Kipa miaka 25. Mtafutie kipa mwenye miaka 25 hapa. Wa kigeni alokuja nchi. Wote miaka 28, 29, 30 kina Diala. Hajamaliza anaenda, tuna shida ya namba 8, anaenda kuchukua Fernandez. Angola, timu ya taifa, lete. Ingia hapa. Dola 300,000. Na shida ya namba 9, watu wanaenda kuchukua Mukwala, Asante Kotoko. Lete. Watu wanavunja mikataba. Tuna shida ya winga kulia. Kibu anataka kuondoka, twende. Analingalinga, mletee mwenzie. Hey, mwanamke akilinga muolee mke mwenzie. Uone kama atalinga. Kaolewa mke mwenzie, kaletwa Mutale. Vunja mkataba ule, kaletwa. Hakuna mchezaji ambaye akaja hajavunjwa mkataba. Hadi hao wachezaji wa ndani. Yule Mustafa Hamza Super Sport tumevunja mkataba, tumeleta. Kagoma tumevunja, waligoma Yanga walisema wamemsajili yule. Mkataba wali swali msajili, Mo akamwambia nyie mna hela kumiliki huyu. Yaani wewe GSM unauza magodoro umiliki huyu. Mwamba kaingia kabeba. Umeelewa? Ndio Simba ilivyo. Wewe wale. KMC wamegoma. Oh, bwana sisi tuna jambo letu mwaka huu tunaonja mpya, kwamba nyie mna uwezo kukaa na Wesu wa Wesu. Tumebeba. Tunavunja mikataba. Wachezaji 14. Hapo unasema leo tajiri baili. Kwa hiyo anatumika tumika, hizi ni propaganda zao katika kuiharibu nini? Simba yetu. Lakini sasa hivi tushastuka. Umeelewa?
Bwana GB 68, tiketi zimekwisha na swala la Kibu Dennis. Kibu anaonekana kwamba amerejea nchini Tanzania, lakini wanasema kwamba lazima achukuliwe apelekwe kwenye kamati ya maadili.
Mimi hakuna cha kamati cha maadili wala kamati ya nidhamu. Umeelewa eh? Mwamba mchezaji yoyote anaangalia maslahi yake. Umeelewa? Alichonikera kufuata taratibu tu, lakini Simba huwaga hatuna kacha ya kuzuia mchezaji. Sisi sio kama wao. Yaani umwachie mchezaji mpaka mkaongopewe na rais, mlishwe pilau, mvimbilwe ndio muachie mchezaji. Sisi hatuna kacha hiyo. Yaani Kibu alipaswa apate nini taratibu. Na ndio maana alivyokwenda kule akaambiwa, wewe bwana sikiliza, mimi niliwapa mfano hapa. Niliwaambia mfano wewe una mtoto wako wa kike. Anajifanyia yeye malaya, anasurura surura, anatafuta mabwana huko. Wewe mwache. Mwache aende akimbie nyumba. Lakini siku akishampata bwana anataka amuoe. Lazima ataambiwa, bwana babako yuko wapi? Wali wako nani? Izini ya ndoa inatokea wapi? Kwa hiyo lazima arudi kwa babake atake izini ya ndoa. Huyu atarudi Kibu. Hakurudi, si huyu karudi. Umeelewa? Na hakuna mchezaji anaumiza. Mimi wakati wana Simba wanapiga kelele, wanawaza kuhusu Mpanzu, mimi nilikuwa namwaza kwanza Kibu. Kibu kazi anayoifanya uwanjani ni kubwa. Na hawa Yanga ndio walikuwa wanafanya hizi propaganda, Kibu asirudi nchi asichezee Simba. Wanamjua Kibu, Kibu anawasumbua. Umeelewa? Kibu anawasumbua. Zile zote ile ni mambo ili aondoke huyu mwamba. Wanamsukuma. Wanamsukuma ili aondoke. Lakini viongozi wa Simba wamekuwa watulivu, wamekuwa wasikivu, wametulia. Wanamwangalia tu, wajua hii mali yetu itarudi. Kuku wako unamtafuta na manati na maya nini? Jioni unamsubiri anarudi, anaingia ndani. Ndio alichofanywa Kibu. Watu kimya. Si huyo kaenda kule, kufika kule anaulizwa barua iko wapi? Leasing letter iko wapi? Ya kukuruhusu wewe ufanye majaribio, letter iko wapi? Hana. Unatoka timu gani? Simba. Simba. Yaani sisi tuchukue mchezaji wa Simba, Simba wanajua kesi. Simba ni timu kubwa barani Afrika wewe. Inakuwaje unaondoka kiolelaolela? Rudi kwenye timu yako, kachukue barua. Anapiga simu eti na wakala wake, oh bwana, naombeni sijui ni ambaye arudi kwanza. Hatuna shida hela. Sasa hivi tuna bosi wewe. Yaani baba yuko nyumbani, mama akakope mchele dukani. Baba anachana wallet. Yaani bwana umepungua mchele nusu, baba anatoa wallet, anatoa hela. Hakuna kwenda kukopa dukani baba akiwa nyumbani. Baba yuko nyumbani, nilishasema baba akiwepo nyumbani siku ya Jumapili, chakula huwa kinaliwa bora. Wewe si umeishi kwenye ngazi ya familia? Wewe si una familia wewe? Hivi chakula kinacholiwa siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ni sawa sawa na siku ya Jumapili kuwepo wewe nyumbani? Kwa nini? Si unajua kuna watu kuna marafiki zako watakuja, hutaki aibu. Una kiremba chakula, gharama yote utatumia, si ndio? Ndio Simba, baba amerudi nyumbani, aliondoka miaka mitatu. Tukawa tunakula vyakula vibovu. Baba amerudi. Bajeti zote zitatumika, lazima tule chakula kizuri. Hatuna wasiwasi wana Simba sisi. Kwa hiyo Kibu amerudi kwenye mikono salama. Na viongozi wetu wasiende ana stress, wasiendelee kumtia stress. Unapompa adhabu tayari atazidi inachotakiwa tumsamehe. Nikupe hadithi moja, kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa mpaka dini ipo. Mtafute msoko kwa Kibu. Yule tayari kisaikolojia yupo vizuri. Wakiendelea kumtia kwenye kamati za maadili na kumpa adhabu na kumfanya nini, tayari yule wanazidi kumfanya nini? Sasa yule kumjenga, bwana wewe ni mchezaji wetu, wewe ni mwanetu. Tulia sasa ufanye kazi yako. Si unataka kwenda nje, onyesha. Hata dirisha dogo sisi tutafanya nini? Tutakuuza. Ili sasa uende nje, unatakiwa uonyeshe, kwa sababu ile timu bado wanakuangalia una uwezo wa kiasi gani. Kwa hiyo onyesha tena kama ulichoonyesha mpaka wakakuhitaji. Endelea sasa ukionyesha tena zaidi ya pale. You going to succeed. Kibu atacheza mpira ambao utaonyeshwa na mchezaji yote wa Simba. Na Yanga wanajua kabisa Kibu ni shida. Umeona mechi ya goli 5-1 ile? Mpaka Kibu anatoka mechi ilikuwa ngapi ngapi? Si ilikuwa 1-1. Na wakati anaumizwa na Diarra, Diarra alifanyaje? Nimetumia nini? Ndio maana nimetoka golini mpaka nampata Kibu nje ya 18. Nimetumia akili. Na kweli alivyotoka Kibu alikuwa anaharibu. Yaani alikuwa anafanya destructive margin kwenye ile mfumo wa nini? Wa Yanga ambao umetengenezwa na Gamondi. Mfumo wao wanaanzia nyuma, building hapa mashambulia. Kwenda kushambulia wanaanzia nyuma. Ya Okwasi ataitia kwa Aucho, Aucho ataipandisha juu kwa Mudasi, ni Mudasi ndio anakwenda hivyo. Sasa mipira nyuma ilikuwa ianze kwa sababu ya Kibu. Linafanya kitu kinachoitwa gigging place. Yaani Kibu kama Sadio Mane. Sadio Mane anakukuruka, mfungaji nani? Mo Salah. Salah hafanyi kazi kubwa.
Lakini kazi yote ilikuwa inafanywa na Sadio Mane, na ndio maana alivyoondoka Sadio Mane ndani ya Liverpool tayari Liverpool tuliaso mwaka mzima, hatukwenda hata UEFA, unakumbuka? Timu ilipotea imeshika nafasi ya 7 kwa sababu ya mchezaji huyu ndo Kibu. Umeelewa? Mimi furaha yangu na furaha ya wana Simba wote wamuelewe Kibu katika staili hiyo. Chukua picha ya Liverpool na Sadio Mane, hapo angalia alivyokuwepo Sadio Mane na alivyoondoka. Mfungaji bora miaka yote ni nani? Anaimbwa Mo Salah, lakini shughuli inayofanywa jasho linamwagwa na mtu mmoja anaitwa nani? Sadio Mane. Mpira umeanza huku kaenda, mpira umeanza huku kaenda. Ile unaharibu planning system. Kama watu wamepanga kuanza na mfumo wa 4-3-3, tafsiri yake watu wacheza mfumo wa 4-3-3. Lazima Kibu atembee na watu wawili. Ukishamruhusu Kibu atembee na mabeki wawili, maana yake mfumo hauwezi ukabakia na watu wanne. Lazima kiungo namba 6 atashuka chini, ataongeza idadi, watakuwa watu watano, ili kuweka masenta beki wangapi? Watatu. Namba 8 naye atashuka, atakuja kukaa nafasi ya namba 6. Namba 10 ataacha kazi yake, atashuka nafasi ya namba 8. Winga wa kushoto au wa kulia atafinya ndani. Huu ndo mpira. Mtu wa Yanga hawezi kuzungumza mpira namna hiyo. Kwa sisi hapo porojo porojo, mpira tunaujua. Tumecheza level kubwa ya mpira na tunaufahamu mpira vizuri. Na mpira sasa hivi unachezwa commitment, space and time. Kwenye commitment Kibu Denis sio swala la mchezo, wana Simba nawaambia. Kwenye swala linaloitwa commitment, angalieni katika timu yetu wote wachezaji walioongozwa kwa commitment ni wanne. Wa kwanza 90% ya commitment ilikuwa inatolewa na Kibu Denis. Wa pili Fabrice Ngoma, wa tatu alikuwa anaitwa Saido, wa nne Shemalon Shondo. Hawa ndio wachezaji waliokuwa wanacheza katika performance ya hali ya juu. Umeelewa? Lakini walikuwa wanaongozwa na Kibu Denis. Na ndio maana kila mechi Kibu akitoka tu Simba anapotea. Si umeelewa? Kwa Kibu ana kazi kubwa. Umeelewa? Simba Kibu ana kazi kubwa. Yaani mimi ninaona kabisa nina Simba imara. Wewe huku una Joshua Mutale, huku kushoto una Kibu, hapa katikati una Mukwala, una Jean Charles Ouma, chini hapa una Vedi Fernandez, chini yake kabisa una nani? Una yule mtoto Agostino Kajefu. Mtupie huku Kijili, mtupie huku nani? Shabalala, beki bora. Baadaye unatoa Vebu Fernandez unaingiza Fabrice Ngoma. Unatoa Okejepha unaingiza Mzamiru Yassin. Mechi imeisha hiyo, mtu kashachezea chuma 4, watu wanakuja kudefense. Umeelewa?
Napata karibu.
Hiyo Simba.
Nataka kufahamu hapa GB 68 kwenye Simba Day hiki ni kitu gani ambacho unakitamani sana kukiona kutoka kwa wachezaji wako wapya ambao umewasajili?
Kwenye Simba Day kitu ninachotaka kukiona mimi,